Karibu tena kwenye darasa la Maalim Shafii The Don, bingwa wa tiba asili na mwandishi wa vitabu, mwenye maskani yake ukanda wa Ziwa katika miamba ya jiji la Mwanza. Na leo Maalim darasani anakuletea mbinu za kitabibu jinsi ya kutambua ubaya uliofanywa kwenye chakula, iwe ni tego ama sumu ya kuua na sumu ya maradhi au upofu. Lakini pia Maalim Shafii The Don anakukaribisha kusoma kitabu chake cha tiba asili kinachopatikana kwa gharama ya shilingi 50,000 tu. Kupata kitabu hiko au maelekezo yoyote yale, unaweza sasa kumpigia Maalim Shafii The Don kwa simu namba, anza na alama ya kujumlisha 255 692 007575 au mtembelee kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Mwandaji wa darasa hili anaitwa Maalim Shafii The Don na msimulizi wako naitwa Volda bin Baijuka. Watu milioni 100 kila baada ya miaka 10 hufa kwa sumu duniani. Hiyo ni kwa mujibu wa rekodi za dunia. Watu mashuhuri, viongozi wa kisiasa, viongozi wa dini, wasomi wakubwa na watu wengine wenye tija na wa kuipigania haki wamefikwa na umauti kwa kuwekewa sumu. Watu wengi huacha kazi bila sababu za msingi. Mtu hula chakula na kuichukia ofisi na kisha kuacha kazi. Mtu hula chakula na kumchukia mpenzi wake na kutaka waachane bila sababu. Mtu hula chakula na kukataa kuoa hata kama ameshalipa mahari na sherehe imeshaandaliwa pia. Mfano, wakati wa uchaguzi, mgombea aliyeshindana mwenye kupendwa na wananchi akianza kula chakula hicho ambacho kimewekewa tego, anaanza kuichukia siasa na kujiudhulu mara moja. Kwa nini watu hao wanafanya hivyo? Je, ni akili zao? Basi leo Maalim Shafii The Don anakuletea elimu hiyo. Walinzi wako, wasaidizi wako na wapishi wako wanaweza kutumika na watu wenye nia ovu kwa kukuwekea sumu au tego ili ushindwe kwenye jambo lako. Matajiri wengi duniani hawali chakula ambacho hawajui kimeandaliwa vipi, na wengine hujiandalia vyakula vyao wao wenyewe kwa mikono yao. Wakifika sehemu za starehe hawatumii glasi, bali ni chupa ambazo wamezifungua wao wenyewe na kuhakikisha hawalewi kiasi cha kupoteza fahamu. Hii imeonekana hata hapa Tanzania kwa msanii nyota Nasib Abdul, maarufu kama Diamond Platnumz. Inadaiwa yeye hula chakula kilichopikwa na mama yake tu, kwani Diamond Platnumz hula chakula kilichopikwa na mama yake pekee. Mashabiki zake jambo hili liliwachanganya sana na wengine kuhisi ni masharti ya kiganga, lakini wale wenye exposure walijua tu ni sababu za kiusalama. Lakini pia sio Diamond pekee, hata nyota kutokea Nigeria Burna Boy, yeye kila kitu hufanyiwa na mama yake. Hali chakula au halali kitanda ambacho hakijatandikwa na mama yake. Hata mahusiano ya kimapenzi, mpenzi wake lazima akubaliwe na mama yake. Unadhani kwa nini anakuwa manage na mama yake? Zipo sababu za kiusalama na sababu za kiini macho. Wataalamu wa tiba asili kama akina Maalim Shafii The Don, jambo hili wao wanatambua. Lakini pia Maalim Shafii The Don anasema mambo haya siyo Afrika pekee tu, hata bara la Amerika na Ulaya. Bill Gates yeye hula chakula alichokipika yeye mwenyewe, na ikitokea anataka usaidizi basi atakula chakula kilichopikwa na msaidizi wake ambaye naye atakula chakula hicho. Hana imani na mtu yeyote yule, hata watoto wake, mbali na mke wake ambaye walitengana miaka 2 iliyopita. Tazama Tekfuru wa Roma, wote hula vyakula hekaluni na wasaidizi wao ili kulikwepa suala hili la sumu na tego zilizotegwa kwenye chakula. Wapenzi wangapi wamelishwa limbwata kupitia chakula? Majiji makubwa watu hubakwa, huibiwa na hata kufanyiwa ukatili mwingine wa kuwekewa sumu au dawa ya usingizi katika vyakula. Madada wanaojiuza silaha yao kubwa ni sumu isiyoua, kwani wao hujipaka sumu hiyo kwenye matiti kiasi kwamba mteja akinyonya matiti tu basi moja kwa moja huwa ameinyonya na sumu hiyo, na hapo hapo hupoteza fahamu na kisha kuibiwa au kufanyiwa ukatili mwingine. Sasa Maalim Shafii The Don anakuletea dawa ya kuhisi tego au sumu uliowekewa ndani ya chakula. Kumbuka kwamba dawa hii ni dawa ya mauzauza ambayo Maalim Shafii The Don yeye anaiita dawa ya miwani. Dawa hiyo ni kioo cha kumjulisha mtu kwamba amewekewa sumu hata kama kwenye kiti. Aliyewekewa sumu ataona kiti kinafunza wananyevua. Jinsi ya kuandaa dawa hii ya miwani, yani dawa itakayokufanya uone jinsi ulivyotegewa tego au sumu ndani ya chakula ama eneo lolote ili ikudhuru. Unatakiwa upate vizimba na dawa zifuatazo. Dawa ya kwanza ni kinyesi kinachotoa wadudu. Ya pili ni matunda ya mkuu yenye funza. Ya tatu ni mizizi ya mgagani. Ya nne ni mti uliopigwa na radi, na tano kinyonga. Mchanganyiko huo utatoa dawa ambayo itamfanya mtu atambue kama amewekewa tego kwenye chakula. Jinsi ya kuitumia ni pamoja na kuiunguza yote kwa pamoja, kisha chanja kope za macho kwa juu kidogo. Paka dawa hii kwa manuizi kabla ya kutoka kwenda ofisini, kikaoni au katika hafla ambapo unahisi maadui zako wapo. Maalim Shafii The Don anasema, na kisha utasema maneno haya: navaa miwani kuanzia sasa, kama ni popote, basi sumu hiyo igeuke kuwa wadudu na niione pia. Kama chakula kina sumu, basi unaona sahani imejaa wadudu. Kama kiti chako kina tego, basi utaona kiti kimejaa wadudu. Kama gari lako lina tego, basi utaona gari zima limejaa wadudu. Na kama watumishi wako wamewekewa tego ili wakuchukie, utaona katika vinywa vyao kuna wadudu pia. Kwa leo Maalim anaweka nukta kubwa hapa. Lakini pia unaweza kumpigia kwa simu namba. Anza na alama ya jumlisha 255 692 007575 au mtembelee katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Mwandaaji wa darasa hili anaitwa Maalim Shafii The Don na msimulizi ni Volda bin Baijuka.